Oa Shafi nitakupa. Oa nisikilize nikwambie. Oa hiyo hela yangu nisikilize.
Jioni, jioni
Oa Shafi tu. Tulia. Ya, niachie.
jioni, jioni ni hela yako.
Jamani, samahani.
Wewe ona, wewe nitakucheki baadaye.
Wewe njoo.
Nitakucheki mimi sita.
Achia. Ya kwako. Sikiliza, kumbe mdogo wangu unaleta mimi noma. Unataka kunilipa mimi hela.
Mimi nisema jioni nakupa.
Ya yule baba.
Ya baba yupi huyu naye huyu?
Sikiliza, wewe sikiliza Shafi. Hii bei gani hii shilingi 12. Sikiliza, mimi nakuja malizana. Na ukizingua na kukata nywele. Chukua time ondoka. Toka. Nitakupa mbio, toka kimbia sasa. Shamba nini? Oya, sina kujali tutalipa tu madeni yetu. Shamba eh.
Unanipaje kwenye mazingira kama haya? Sasa mimi ningejuaje? Unanipaje kwenye mazingira kama haya? Mimi ningejuaje? Unajua mimi nadaiwa kwa unanipaje hela kama hii? Kama una madeni, mimi najuaje? Unanileteaje hela kwenye mazingira? Unanileteaje kwenye mazingira kama haya? Nitakuwa na mimi.
Hata unajuaje kama una
Sababu gani? Mimi najua kila Jumapili lazima watu wawe wengi. Kwa sababu tunakuwa watu
Ni kweli.
Bana vipi wazee?
tunaenda kwenye sehemu.
Safi safi safi.
Mambo
Safi.
Karibu.
bana, mimi naelekea Bunju lakini hapa mfukoni na shilingi 1000 tu.
Wazimu, wewe umechanganyikiwa eh? Kutoka Temeke mpaka Bunju 2000.
Hiyo 10,000 sikupeleka.
Sasa wa kupiga. Hebu toka bana, hebu toa uchawi wako hapo.
20,000 siku wewe, sikia wewe. Watu wana vitambi akili zinahama kwenye kichwa, zinahamia kwenye tumbo.
Hawa wanakuga wachawi.
Toka bwana wewe.
Hebu toka bwana.
Wewe kumbe mjinga wewe.
Yaani Faza, hebu niambie hata kama ni wewe, unajua kutoka hapa Temeke uje ufike sijui Tazara, uende mpaka Mwenge.
Osh, vipi wani? Wewe mimi sasa mimi naongea na wewe unaongea nini sasa?
Mwenge uwanja.
Sikiliza mzee. Naenda Bagamoyo na shilingi 2000 tunaondoka tuondoke.
Mbona nyingi, fanya buku.
Mzee.
Hapana baba.
Vipi babu? Ushajua. Haya sana. Toa basi, changamka sasa.
Natoa baba.
Changamka sasa. Unatoa choma. Toa.
A few moments later.
Oya mzee. Kwa mzee utakuniua au sio?
Asa kwa akili yako buku utoke Temeke mpaka Bagamoyo. Hii safari ya akhera.
Mzee kweli jau rafiki yako. Simama sasa tuondoke sasa.
Pikipiki mera kwenye mguu watu waje wanibandue.
Unasemaje?
Hapo pikipiki wa bandu.
Bwana inuka bwana, inuka bwana.
Hey, hapo wewe.
Hebu inuka bwana. Wewe umeumia wapi? Simama bwana.
Hodi.
Ah, karibu. Karibu. Salama, karibu sana.
Samahani, nimemkuta huyu binti.
Mke wangu ametoka. Alafu wewe sije kukuona wewe wapi wewe? Wewe kana mgeni wewe eh?
Kumekucha, kumekucha.
Maana mke wangu ana marafiki wengi lakini wewe una nyama.
Hii ni maajabu.
Mke wangu mimi mzuri lakini sasa amekosa kitu hichi kimoja, nyama yani huko. Nyashi na nyashi hana. Angalia mtoto mafuta mafuta wewe. Wewe tunaye bibi. Mimi na wewe.
Mama.
Ah, kumbe mama mkwe.
Karibu mama. Vipi, mbona mama yuko nje mpaka sasa?
Eh?
Mbona mama yuko nje? Mama karibu, shikamoo.
Ah, ndo nilikuwa namfungulia geti. Ah, mama shikamoo, mara za jioni sijui nimechanganyika.
Vipi? Uko sawa?
Hamna mama. Eh, niko sawa mke wangu.
Yaani bora hata mama umekuja. Hapo unavyoniona nimetoka kununua kisinia restaurant. Kisinia kitamu vipi? Kiasi nakwambia kisinia kile kitamu mama, kitamu ndio bora umekuja umekikuta. Namshukuru Mungu wangu wa heri. Tukasa.
Sasa basi mimi mke wangu niko hivi hivi.
We mume wangu. Tangu lini wewe ukawa hivi kati unakula kisinia?
Ah, kisimia. Kisimia najua kitamu lakini mke wangu kusema kweli leo mimi niko sawa kabisa. Nina kama ninaumwa umwa hivi.
Mume wangu tangu nikujue hujawahi kukataa kula kisinia, leo imekuwaje?
Ah, basi sawa mama, mimi niko hivi. Kweli.
Mume wangu.
Eh?
Ah, asante sana. Asili miogo mbo chap sana.
Kama unavyomuona yule binti pale, sawa, nimeagiza mimi nitalipia, lakini naomba ukampelekee binti pale na ukamwambie kuwa mimi ndo nimemwagizia yule pale. Sawa.
Habari.
Kaka, sijaagiza.
Oda yako yule pale. Basi mimi naenda.
Mwambie asante.
Haya.
Babe. Umechelewa.
Chelewa. Ushaagiza?
Hata sijaagiza mimi, huyo mkaka huko nyuma ndo kaagiza.
We uli wewe. We uli hapo. Na hapo usiki. Hiyo tageti yangu. Baba we uli mtoto wa kiume wewe. We uli nakuwa wallahi nakukula. Tageti yangu hiyo nimpe mwanamke ale samaki wa asili miogo, anipende niende kumla. Haki ya Mungu na kukula na waunganisha. Akula. Awe kula si mpenzi wako. Si wewe tunapagawa. Kula. Kula. Na kukula. Haki ya Mungu nakwambia na kukula. Haki ya Mungu na kukula. Kula. Kula. Kula samaki wa asili miogo umekaa tu. Asante sana. Baadaye uagize wewe. 20,000 tu pale. Ushinde kuagiza wewe. Na kama una mpenzi kusunge na pale pale na mpenzi na mpenzi. Ona salimia. Kuleni. Na wala. Haki ya Mungu na wala. Na wala wote wawili na wala. Wanaita si tusamu, si silisamu, hivyo hivyo. Na wala. Kuleneni afu muone. Na kukula na mafuta, Mungu shahidi. Subiri uone.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Sasa tusikilizane kwa makini. Saa hizi nawaomba mnisikilize. Baada ya hapo nitahitaji vitendo na utekelezaji. Wangapi hapa wazazi wao wanafanya kazi serikalini? Safi. Wangapi hapa baba zao wanafanya kazi kwenye mahoteli makubwa makubwa huko? Wangapi baba zao ni mafundi ujenzi, mafundi seremala, wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo? Sawa. Anyway, kiufupi tu nataka nijue tu ni wangapi hapa wazazi wao wanajishughulisha na kilimo au ufugaji? Yaani kwamba nyie mnategemea tu kilimo na ufugaji ndio kitawalisha pale nyumbani. Hamna, si ndio?
Ndio.
Okay, kesho naombeni saa 2 kama mlivyo, tuhakikishe tunawahi kwa ajili ya kusoma. Kesho 8 8. Nimeuliza hapa swali, nani baba yake ni mkulima au wazazi wake? Si mmekaa kimya? Aya, kesho kama mlivyo jamani, taratibu za shule zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naombeni mje. Nani amesema aje mtu huyo?